Request you, Bwana Governor, please assess the situation.
Serikali ipo katika harakati za kubuni sera zinazolenga kuokoa punda dhidi ya kuibwa. Kwenye mkutano uliowaleta pamoja washikadau katika sekta mbalimbali siku ya Jumanne hapa Nairobi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Masuala ya Ndani Raymond Omollo anasema utekelezwaji wa mpango huo wa kukabiliana na biashara haramu ya punda utasaidia pakubwa kukomesha. Mwanahabari wetu Catherine Imurgat na taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Jonathan Mueke amesema hatua ambazo serikali imepanga kuweka zitashughulikia masuala ya utoshelevu wa chakula nchini. Pia ameelezea wasiwasi wake kufuatia ongezeko la wizi wa punda nchini, kaunti za Kajiado na Turkana zikiwa zimeathirika zaidi.
We have had some very isolated instances of which we have noticed there's some uninspected meat finding itself into the butcheries, and we wanted to understand where the gaps are so that we can protect our citizens and the consumers of meat and milk, and also so that we can send a message to the unscrupulous people who are causing this problem.
Pia amekashifu biashara haramu ya punda inayozidi kuendeshwa na watu wasiojulikana, huku akitoa onyo kali kwa wanaojihusisha kuwa chuma chao kimotoni.
We are talking of huge numbers of these animals actually being lost and slaughtered in the bush illegally. And the biggest challenge is the zoonotic diseases. 60% of the diseases that affect humans come from animals.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Masuala ya Taifa Raymond Omollo ameelezea kuwa utekelezwaji huu utasaidia kukabiliana na kukomesha biashara hii haramu.
We are looking at rules and regulations within the livestock sector with the plan to roll out an RRI for the enforcement of the rules and regulations within the sector.
Wafugaji nao wametoa wito kwa serikali kuchukua mikakati kabambe ili kukomesha biashara hii.
Kama wakulima bado ni ombi kuwa kama serikali imesema ya kuwa itapigana na biashara hii haramu, tunaomba watie maanani sana na waweze kutekeleza sheria hii.
Ikumbukwe mwaka wa 2018 aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya aliamuru vichinjio vya punda vifungwe kutokana na ongezeko la wizi wa wanyama hao unaofanywa na magenge yanayotafuta ngozi zao kwa ajili ya matumizi ya dawa za Kichina. Catherine Imuragate, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusiana na punda ndipo nachukua pumziko fupi, ila nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN News.